Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya mabinti ambao wameweza kuchota moyo wa Diamond Platnumz basi ni Zari the Boss Lady, na sasa hivi Diamond Platnumz anaonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wanamkubali sana Zari the Boss Lady. Ukizingatia ile before ilikuwa kama kulikuwa kuna mzozo fulani, kama vile kulikuwa kuna sintofahamu fulani kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile walikuwa hawapendani tena, walikuwa kama vile hawatakiani tena, walikuwa yani kila kitu shaghala baghala, lakini at the end of the day tumeona mambo yao yameweza kuwa sawa na kila mmoja ameweza kufurahia ule uwepo wa mwenzake. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema kabisa wamekuwa wamedata, wamekuwa wanafurahishwa sana na Zari the Boss Lady, na kila kitu sasa hivi kipo okay kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. So kitu hiki hapa kinatueleza kwamba watu hao hapa wawili hawawezi tena kuseparate, bali wataendelea kuendeleza ule ukaribu wao, lakini pia watahakikisha kwamba wataendelea kumlea Tiffah na Nillan kwa hali yoyote ile, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Nillan na Tiffah ni moja kati ya watu ambao wamekuwa hawakupata malezi ya Diamond Platnumz, but toka Zari the Boss Lady alipokuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, tumeona yale malezi sasa ya baba ambaye ni Diamond Platnumz wameweza kuyapata kutokana kwamba watu hawa wawili hawajakuwa karibu kwa muda mrefu, na this time tunaona kabisa watu hawa hapa wamekuwa karibu na kila kitu kimekuwa kikienda sawa sana sana sana, kwa sababu kila mmoja tunaona ni jinsi gani ambavyo kusema za ukweli wamekuwa wakileteana vitu ambavyo kusema za ukweli ni mahaba tosha, ni upendo tosha. Hasa kwa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kabisa kumkubali Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo hakina ubishi kabisa ndani yake, kwa sababu kila mmoja tumeweza kuona kila interview ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiulizwa kuhusiana na Zari the Boss Lady, bali aliendelea kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wana akili sana na ni moja kati ya wanawake ambao amekuwa akiwa appreciate sana kwa muda mrefu. So kitu hicho hapo ni kitu cha kuzingatia sana, na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akijivunia sana uwepo wa Zari the Boss Lady, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya wanawake bora kwa sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Hilo lipo makini na lipo clear kabisa, hakuna mtu yote ambaye anaweza kulibishia, kwa sababu kila kitu kimekuwa kikionekana kiwa clear katika upande wa Diamond Platnumz, lakini na Zari. So tunaweza kusema kwamba kwa sasa hivi, kusema za ukweli, kama vile Zari the Boss Lady ameweza sana kuteka moyo wa Diamond Platnumz, na hilo hapo hapo halina ubishi kabisa, na kila kitu kinaonekana dhahiri, kwa sababu kila kitu bwana katika mahusiano au katika mapenzi ni vitu katika mahusiano bwana haviwezi kujificha, na tunaona kwa sasa hivi Diamond Platnumz moyo wake wote upo kwa Zari the Boss Lady, na haya yote hutokana na kile kitu ambacho mtu huweza kukufanyia, na ndio maana Diamond Platnumz kutokana na ule upendo ambao ameweza kufanyiwa na Zari the Boss Lady, basi alikuwa hana budi basi moyo wake naye kuelekezea huko huko. So watu wataongea sana, watalonga sana, lakini at the end of the day bado ukweli utabaki pale pale kwamba Zari the Boss Lady ni lazima tu angeweza kupendwa pia na Diamond Platnumz, kwa sababu mpende akupendae na asiyekupenda achana naye ndio slogan ya kila Mwafrika siku zote. Mwafrika hupenda mtu ambaye yule naye pia huweza kumpenda na yule mtu ambaye huweza kumzingatia. So Diamond Platnumz mpaka ukafikia hatua kama vile anamsifia Zari the Boss Lady, ujue lazima tu kuna kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa akihisi kabisa kinamfaa Zari the Boss Lady, na ndio maana siku zote akaamua kumpa credit Zari the Boss Lady. So kitu kama hicho hapo ni kitu kizuri sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na sasa hivi tunaweza kusema kabisa kama heshima ya Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz imeweza kurudi, kwa sababu kila kitu kikionekana kikiwa clear kabisa, lakini pia kila mmoja akiona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa Hivi Diamond Platnumz amekuwa akimzingatia sana Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho ni cha kuigwa sana, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady angeweza kuwa mtu makini, lakini pia mtu anaeleweka sana katika maisha yake. So kitu kama hicho hapo unaweza kuona ni watu wachache sana wangeweza kufanya, lakini at the end of the day tunaona mtu kama Diamond Platnumz ameweza kuongea ya ukweli kabisa kwamba Zari the Boss Lady yeye amekuwa akimpenda sana, lakini pia akionekana kabisa anamwona Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye akili. So upendo wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni upendo ambao hauwezi kujificha tena, na kila mmoja amekuwa akiona ni jinsi gani ambavyo upendo huu hapa umekuwa ukiendelea kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na upendo huu hapa uliweza kuimarika zaidi baada ya pale Zari the Boss Lady kuja katika kipande hiki hapa cha Tanzania, na ndipo ambapo kila kitu kikaweza kuwa clear na kila mmoja kuonekana kabisa akiwa interested na mwenzake, na kila mmoja akionekana kabisa amekuwa akienjoy zile moment ambazo amekuwa na mwenzake. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja lazima tu azingatie kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa aina fulani, lakini pia Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina fulani. So kitu hicho hapo lazima ujue tu kwamba moja kati ya watu ambao ni konki, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana ni Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz. So Zari bwana ni mmoja kati ya wanawake ambao tunaweza kuona kabisa wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, na amekuwa akionyesha kila kitu ili mradi tu aonekane kabisa ni jinsi gani ambavyo moyo wake umekuwa ukimpenda sana Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo hakina mashaka ndani yake, kwa sababu siku zote mtu yoyote ambaye amekuwa akimpenda mtu huweza kuonekana dhahiri, kwa sababu upendo siku zote ni kitu kizuri sana na ni kitu cha ishara ambacho ungeweza tu kukionyesha whatever the case, either ungekuwa hautaki kukionyesha, lakini automatically tu ungejikuta unauonyesha upendo wako, kwa sababu upendo kama upendo bwana upo machoni, upo katika kila kitu. So Zari the Boss Lady anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana na wakionyesha ishara kubwa sana ya kumpenda Diamond Platnumz. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa ku appreciate kila kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli, ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umeweza kuelewa kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea, na kila mmoja lazima tuelewe kwamba unaweza kuandika chochote hapo chini na kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutumia lugha fulani ambayo ni ya kistaarabu, lakini pia usisahau kwamba ukisubscribe itakuwa vyema sana kuweza kupata kila aina ya video, lakini pia usisahau kusign on notification yako.